Picha sasa kuwataja kwa usalama. Rais ni wa Jamhuri ya Kenya na apewe heshima. Rais si wa chama, si wa kabila, si wa dini, si wa matajiri, si wa maskini. Rais ni wa Jamhuri ya Kenya. Tuko pamoja. Rais lazima afanye ziara ya mkoa wa Kati, mupende msipende, iko kwenye katiba. Ni baba wa taifa, lazima aende angalia watoto wake wana shida gani kimaendeleo. Siasa ikifika wakati wake, tutakutana uwanjani. Niliwaambia hapa hapa katika bunge hapa hapa, ukitaka piga mtu hapana payuka payuka, unanyamaza, unafanya strategy namna gani ya kumwangusha, kwani mrefu mfupi, si kupayuka payuka fulani nitampiga, sivyo hivyo. Haya, aibu gani tumepata? Rais ametoa speech, mheshimiwa mdogo anakuja Kimani Ichung'wah anasoma na watu wake. Je, makosa ni ya rais? Raia wataki siasa, wataka maendeleo. Hujui kitu gani rais amewapelekea? Mheshimiwa Makato umeongea ukasema 5,000 5,000, ule uwanja ukiangalia, hebu piga 5,000 5,000, kulikuwa na bahasha au ni pesa kwenye mfuko? Tuelezee bwana Makato. Hawakwenda kwa ajili ya 5,000, wamekwenda kusikiza rais wao, na kama jua ni kali, watu wakija kusikiza kuna makosa kwa kitu. Mama zetu wache kazi zao kwenda shambani wasikiza rais, uko kitu ni makosa pia, machungwa kunywa, na ni rais wao wamekuja, kipenzi chao Mungu amewapatia, lazima wamtumie. Kwa hivyo mfanye adabu kwa Ruto. Naomba wananchi, kusema Ruto must go ni hatia, it's a treason. Utapotea rafiki yangu, makosa. Sisi tulikuwa KANU, nisubutu ya kusema mama tatu anajua. Ngoja rais ifika wakati wake, utafanya kazi yako. Kadi ya kura ndio njia. Rais must go ni makosa, bila wewe mkuu wa jeshi kusema ni makosa, ni hatia. Ukisema rais mgonjwa ni hatia, it's a treason. Nini hamjachapwa? Hey, safari mtaiona. Ya tatu nasema hivi. Mwana Kalonzo demokrasia akisema kwamba analaumu si Raila IEBC. Mabwana, kuna interview wale waume pale wana barua zao. Bwana Kalonzo, unajua uzuri vile barua zilipelekwa, diploma, degree, master nini. Sasa wale jamaa wamesoma, si wengi pale, ni buku pale, nataka na buku. Mawakili wamesoma, ndugu zetu wa Somali, safari wametushinda bwana. Na ni kweli ukiangalia Wasomali wanasoma masomo maili, wanasoma udaktari na sheria Wasomali. Tusiwadharau, wanakuja polepole pia, nao pia ni Wakenya. Tunawahitaji pia, hata pa Changamwe pia, hata mjumbe kwa Msomali si haramu. Wasomali ni Kenyans, tusiwadharau, wanasoma. Kwa hivyo huyo mkuu wa sheria wa IEBC kwa Msomali si makosa, ni ndugu zetu. Mtu mali amejenga ni kwao.
Mheshimiwa Dori.
Mheshimiwa Dori, usituambie Wasomali wamesoma. Wasomali wanasomaga madrasa. Kenye Wasomali walifanyia Ruto ni kwamba walimfadhili kwa pesa nyingi, ndio Ruto anafanya kuwalipa polepole.
Nafikiri mabwana
President wa Somalia wasome madarasa peke yake.
Mabwana, wajua kila soko ina mtu wake, si mnajua habari hiyo? Sasa eh? Haya, sasa napita kwenye mada. Mabwana, Ruto ni mtoto wetu, mtoto wetu wa Kenya jamani, na ni binadamu.
Mheshimiwa Dori, The last question from Professor Naman.
Ah, ndio. Ah, bwana Sheikh, wacha nimalize bwana.
Chukua microphone Professor, niko na watu wengi mbele yako.
Mimi nikimuuliza mzee wetu mzee Odori kuhusu Wasomali, Wasomali ndio wenye serikali, Wasomali ndio wenye serikali na Wasomali ndio wana changizo kubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo Mr. President akisema Wasomali wamefadhili Ruto, atakafafanue wamefadhili kinjia gani, kipesa, kinini? Kwa sababu huu sasa itakuwa ni uchochezi anaosema Wasomali wamempatia Ruto pesa. Atuambie wamempatia pesa wapi Ruto?
Nafikiri
Mr. Professor, President hayuko kwa floor.
kwenye Kwa floor mimi.
Aliyekuwa floor ni Mheshimiwa Dori.
Mzee Odori.
Kwa hivyo Mheshimiwa Dori, order Mheshimiwa Dori.
Kwa hivyo, Yeah. Sasa
Kwa kuwa President ni kiungo mkuu katika bunge letu, unaweza ukafafanua hiyo?
Ruto alifadhiliwa kipesa na jamii ya Kisomali. Jiulize swali, kwa nini Wasomali ndio wanapewa vitengo muhimu muhimu?
Na Wasomali sasa najua wamepita Giriama kwa kuzaana, wanazaana kama kuku kwa sasa. Wamepiga Giriama.
Summarize, Mheshimiwa Dori.
Mabwana, mnavyojua kila soko haikosi mtu wake.
Order, Mheshimiwa Dori.
Sasa sasa
Mheshimiwa Dori, tuko kwa mtandawazi.
Haya, ajenda yangu ilikuwa sio hiyo, lakini nasema Wasomali ni wa Kenya. Mombasa Wasomali ndio wamejenga. Tembea town uone majumba yote, mafundo na starehe, mafundo ya Kiafrika Wasomali wanajenga. Nairobi wanajenga, Kisumu wanajenga. Kwa hivyo wana haki pia, hata akiwa jaji mkuu Msomali hakuna ubaya. Kenya ni moja. Ruto atakuja atakwenda, lakini tumheshimu Ruto, ni kijana mdogo, na kama kuna neno tutamwambia kupita kwa habari. Bwana Ruto haya anayosema yasikize, wasaidie Wakenya, waonyeshe kwamba bado wapenda Kenya, na Mungu atakubarikia Ruto, na mwenye kumpinga Ruto shauri yake. Ole wenyu, Mungu asaidie.
Asante. Kabla nilete